Neno la Jumapili na siku ya hapa ya leo, Mungu anatupeleka kuangazia kuhusiana na swala zima la majaribu. Hii ni katika Biblia, kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote, kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema, heri mtu aistahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kukujaribu na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivitwaa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Na hilo ndilo neno la kutafakari kwa siku hii hapa ya leo, ya kwamba tunajaribiwa, na pale tunapojaribiwa basi tusilalamike wala kuona kwamba labda pengine kuna jambo baya ambalo Mungu amelifanya, kwa sababu Mungu hawezi kutupatia yaliyo mabaya, bali yote kwa yote tuyashinde majaribu ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Mimi ni Ana Milanzi, nikukutakie Jumapili njema yenye baraka.